Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.
I love you Yanga. Mwah. Hakuna aliyeandikiwa barua kuja kuishangilia Yanga. Tumeipenda wenyewe. Hii ni ya kwetu, potelea pwete, wacha itue. I love you Yanga. Mwah.
Global Exclusive.
Kikosi cha Yanga kwa sababu kimebadilika badilika na kimebadilishiwa, tuseme ni mifumo imeenda karibu mara tatu kwa msimu mmoja. Yaani kabla hujakaa sawa umeletwa mfumo huu, hujakaa sawa umeletwa mfumo huu. Kwa hiyo ile pia nayo imechangia sisi Yanga kufanya vibaya. Na tumebadilisha tena kikosi kwenye dirisha lile, dirisha dogo nakumbuka tumetoa wachezaji ambao walisajiliwa kwa gharama kubwa, lakini mwisho wa siku ikawa tumepata matokeo ambayo hayaendani na kile tulichokitarajia. Unaona? Mimi kwa hiyo kutokana na kikosi kile na mfumo, si laumu Yanga, si walaumu viongozi, si walaumu wachezaji. Kwanza tulikuwa na kocha Zaela. Zaela kaondoka, wakapewa Mkwasa. Mkwasa baadaye kabadilishwa, wamepewa Luke. Unaona? Kwa hiyo ina maana kila kocha pale ana mfumo wake. Light ingekuwa ni kocha huyo huyo mmoja akafanya vile, basi ningetupia lawama kwamba labda kwa kocha au wachezaji. Kwa hiyo ni mambo tu ambayo yameenda kwa kugawana gawana. Kwa hiyo kila mmoja hapa ana lawama zake na kila mmoja ana faida zake. Yote kwa yote, mimi ninachosema timu ikikaa pamoja na kocha mmoja, baada ya tuseme ni huwa ni miezi mitatu, hapo ndio huwa unaweza ukalaumu, ukajua kwamba ni laumu nani, ni mlaumu nani. Unaona? Alafu kitu kingine kwenye upande wa mashabiki wenzangu, mimi naomba tu tuangalie msimu ujao. Kwa msimu huu sisi wa mashabiki wa Yanga, kwa kweli mioyo yetu tumeshaiweka kabisa kwamba msimu huu hatuna chetu kwenye ubingwa. Acha achukue. Huyu anachukua, lakini ukipitia hata kwa staili anayochukulia, yani ni kwamba ni anatumia nguvu nyingi kuweza kuifikia rekodi ya Yanga. Rekodi ambayo haijawahi kuwekwa hapa Tanzania zaidi ya Yanga. Yanga ndio ya kwanza kuchukua ubingwa wa ligi mara nyingi kuliko timu yoyote hapa Tanzania. Yanga ndio klabu ya kwanza kuchukua kombe la ligi kuu mara tatu mfululizo kama vilabu vingine duniani. Yaani ndio klabu ya kwanza kuingia kwenye historia ya dunia kuchukua ubingwa mara tatu mfululizo. Unaona kwamba mpaka sasa huwezi ukataja labda Barcelona ya Spain ukaiacha Yanga. Huwezi ukataja Bayern Munich Ujerumani ukaiacha Yanga, na huwezi ukataja Manchester United Uingereza ukaiacha Yanga. Hakuna mwingine. Ila kwa hiyo hii, kwa kuwa kila mtu ana wivu wa maendeleo, ndio maana unaona na wao wanatumia nguvu nyingi. Hani hawaendi kwa kurelax, wanashinda lakini bado wana tabu. Sisi ambao tunapoteza bado tuna amani. Amani ya mwana Yanga ni tofauti na amani ya mwana.
Ukisema wanatumia nguvu nyingi kivipi yani?
Kwa mfano iko wazi bwana, mechi ngapi hapa tunaona magoli ni ya offside, magoli hayajakizi viwango vya TBS. Mara hata kwenye ule mchezo wetu la utani wa jadi, nani ambaye hakuona jamani? Penalty yani ya wazi kabisa ile, yani penalty ya kubebwa. Sisi tulikuwa tumeshinda kabisa ile mechi, na ndio maana utaona kwamba sisi tulikuwa tunashangilia kwa sababu sisi tulikuwa tunajua ile kwamba mtani wetu hapa yeye, sisi kwenye ule mchezo alikuwa amelala. Unaona? Kwa hiyo na ukiangalia mechi nyingi, kwa kuwa sisi tunajua tu kwamba Yanga tunazingatia pia haki za kibinadamu. Kwa Tulichokifanya ni kumsamehe tu, tukasema ukimwongeza la tatu hapa itakuwa sio. Kwa hiyo unamfariji, unamkaribisha kwanza. Tukamwacha kwanza akafurahi. Katangulia goli mbili afu tukamrudishia. Tulivyozirudisha tukamwambia tulia. Sisi ndio tunajua umuhimu wa haki za kibinadamu. Tukutane mzunguko wa pili. Na tarehe 8 ndio tunakutana. Yale niliyoyasema kabla ya mechi ya tarehe 4 nilisema maisha ya tumoshi moshi huwa yana mwisho wake. Kilichotokea kweli kwenye mechi ya tarehe 4 kila mtu aliona. Watu wamekutwa na power bank. Unaona? Kwa hiyo tukagundua kumbe wenzetu bila power bank hufanyi jambo, eh? Haya. Sasa ninachowaambia mechi ya tarehe 8, mimi ninachoomba mashabiki, afu sema huwa sipendi sana kulitaja hili jina, ingawa huwa nalitaja ni basi japo kwa tabu sana, kwa shida sana, ila kila nikilitaja ni kuna kitu kama kinashtua kichwani. Tunacheza nao, ngoja nitumie tu neno la Power Bank FC, watakuwa wameshaelewa. Tunaomba mje, najua nyewe waga mnalipuka, mnakuja na matokeo yenu, msije na matokeo uwanjani. Mimi nilichowaambia Yanga, tulichokifanya kwa mechi ya kwanza ilikuwa ni kuzingatia haki za kibinadamu, na sisi ndio walezi, sisi ndio wazazi wa vilabu vyote hapa Tanzania vyote, ila tunachokifanyaga Yanga tunaangalia, mimi kama mzazi nimpe mtoto gani nafasi ya upendeleo katika familia. Na unapokuwa mzazi ukiwa na watoto wengi hawezi kufanana tabia. Sasa kwa kuwa huyu mtoto nimempa nafasi ya upendeleo mara nyingi katika familia, anakuwa ananipanda kichwani. Lakini mimi ninachochukulia, wahenga waliwaza wakanena, ikakubalika kama hawezi kufutika. Tembo azidiwi na mkonga wake. Mtoto akikunyea kiganja hawezi kukikata kiganja, unapangusa tu, maisha yanaendelea. Kwa hiyo mimi ninachokifanya, ninachokichukulia kwa huyu mtoto wangu ambaye ninampaga nafasi ya upendeleo katika familia, ananipanda kichwani, mimi nachukulia tu kwamba ni mtoto anacheza na mzazi wake, anafurahi na mzazi wake. Mzazi kufurahi na mwanae si mbaya. Ila ninachokuomba, ninachokwambia mwanangu, mtoto wangu, fanya unaofanya, ila lazima ukumbuke mtoto hakui kwa mzazi hata siku moja. Ninakupa nafasi ya upendeleo ya kifamilia msimu huu wa mwisho huu, msimu unaokuja ni nafasi yangu mimi mzazi kama mzazi. Tukutane tarehe 8 uwanjani, ila njoni kwa ajili ya kuja tu kumshangilia mzazi wenu, kuangalia kwa leo mzazi na unapopigwa na mzazi laana huwezi ukanipa laana wewe, ila mimi naweza nikakupa laana wewe mzazi, naweza nikakupa laana wewe. Kwa hiyo mimi nitakupiga, ila ninapokupiga inabidi ukae pembeni, baadaye ushukuru. Kupigwa na mzazi, mzazi hakupigi kwa kukuonea. Mzazi anakupiga kukuweka sawa. Unaona? Kwa hiyo njooni uwanjani mashabiki wa Yanga, vaa jezi yako, njoo uwanjani. Hakuna kukaa kinyonge mbele ya Power Bank FC. Wewe Yanga ndio klabu ya kwanza kubeba ubingwa mara 3 mfululizo. Ila anachokifanya yeye huyo ni anafanya marudio, yani anaiiga Yanga. Mimi nashangaa wanasemaga sisi tunaiga. Tunaiga nini bwana wewe? Hivi kweli? Hebu angalia hii hapa kitu Tanzania. Unaona? Unajua kaka, naweza nikasemaje? Au ndugu yangu hapo unayetizama Global TV, kuwa mtumwa au utumwa. Utumwa sio kubebeshwa tu mizigo kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani. Utumwa ni pamoja na utumwa wa ushabiki. Mimi nashangilia Yanga. Yanga ya wapi sasa? Afrika. Afrika sehemu gani sasa? Tanzania. Yaani hicho tu kinakufanya mwana Yanga utembee kifua mbele, ujiamini kwamba wewe kweli umechagua chaguo halali la timu ya nchini kwako Tanzania. Lakini hao wenzetu hao hawajulikani ni wa wapi. Kwa hiyo yani ni kwamba wao washukuru tu kwamba sisi kwamba Watanzania ni wakarimu, bwana, tumewapokea, tunaishi nao. Sisi kama Yanga, sisi kama Watanzania, ina maana sisi ndio tunashangilia Timu halali ya nchini kwetu, ila hao wenzetu tunawapa pole, bado mpo kwenye utumwa. Nyinyi utumwa mtauacha lini? Utumwa sio kubebeshwa tu mizigo kutoa sehemu fulani kupeleka sehemu fulani. Utumwa ni pamoja na kuwa una utumwa wa ushabiki. Unashangilia li klabu halijulikani la wapi, la nchi gani? Mwana Yanga, penda Yanga, hujakosea kuipenda Yanga. Tunaipenda, tuliipenda na tutaendelea kuipenda Yanga Afrika. Mimi wana Yanga wenzangu, siku zote jamani, tushirikiane pamoja, tuwe kitu kimoja. Makundi makundi si kitu kizuri. Tuache makundi, tuache makundi. Zile lugha za kusema oh, sijui Yanga sijui ingizo jipya, sijui dirisha dogo, sijui Yanga wa zamani, Yanga wa kale, tuachane na hii kitu. Yanga wa kale msaidie Yanga ingizo jipya kwa yale unaona labda anakosea, msaidie kwamba bwana hii pita hivi. Yanga ingizo jipya, umekuja na kitu kipya, shirikisha Yanga ingizo la kale wanavyojiita. Tushirikiane, tuwe kitu kimoja kimoja, tupendane, tupendane, tushirikiane. Sisi ni Watanzania. I love you Yanga, I love you, I love you, I love you. King'ora hicho. I love you Global TV. I love you mwana no. Champion Sports Extra. Mwa, mwa, mwa. Nawapenda sana. Miaka 100. Hatuyumbi, hatukai kinyonge hata siku hii. Champion Sports Extra, soma gazeti lako la michezo nchini Tanzania. Jamani, walete king'ora hicho. Power Bank FC lazima upotee. Asante.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.
Karibu Computronics Center. Sisi ni wauzaji na wasambazaji wa kompyuta aina mbalimbali, mfano laptop, desktop, printer na vifaa vyote vya IT. Vile vile Computronics Center tuna CCTV kamera, vifaa vya video production, bila kusahau cartridge, toner, projector na vifaa vyote vya networking kama vile coaxial cabinet, cabinet server na vifaa vya stationery. Karibuni kwenye branchi zetu zilizopo Samora Street, Msimbazi Street, Kariakoo Uhuru, Uhuru Street.
Na Dodoma. Kwa mawasiliano zaidi tupige simu sasa kupitia namba 0715962406 au 0687881147. Computronics Center, giving you